Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu Fadhlul Islam, kujua ubora na fadhila za Uislamu, kitabu ambacho amekiandika Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Anasema babu wujubi dukhuli fil Islam, babu wujubi dukhuli fil Islam, mlango uliokuja kubainisha dalili zinazobainisha wajibu wa kuingia katika Uislamu. Na katika baadhi ya nuskha imekuja babu wujubi lislam. Katika baadhi ya nuskha za kitabu zimekuja babu wujubi lislam, mlango unaobainisha uwajibu wa Uislamu. Yani kwa maana ni wajibu kwa kila mtu kuwa Muislamu, ni wajibu kwa kila mtu kuwa Muislamu. Maksudul bab, maksudio ya mlango, bayanu hukmi lislami, bayanu hukmi lislam, kubainisha hukumu ya Uislamu. Wa annahu wajibun, wa annahu wajibun, na kwamba Uislamu ni wajibu. Wal muradu bil wujubi limuqtada al ijabi huwa mutalabatu al khalqi biltizami al fi'li wat tarki. Wal muradu bil wujub, muradi wa wajibu ni ule muktadha wa kuwajibisha, nayo maana yake ni kuwataka viumbe wote kulazimiana na kitendo ambacho wameambiwa wafanye au waachane na vitendo ambavyo wamekatazwa. Kwa hiyo maksudio ya mlango huu mlango unabainisha wajibu wa watu kuingia katika Uislamu, na haimaanishi kwamba tunaposema ni wajibu kwa kila mmoja kuingia katika Uislamu kuwa tuwashikie mapanga kwamba lazima muingie katika Uislamu, mnataka mstaki lazima muingie katika Uislamu. La, bali maana yake amri iliyokuja kutoka kwa Allah inamlazimisha kila mtu awe Muislamu, na kwamba yoyote atakayekataa kuingia katika Uislamu atapata adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa dalili ambazo zinabainisha kwamba ni wajibu kila mmoja kuwa Muislamu na wala mtu hana khiari ya kuchagua dini aitakayo, dini teule, dini ambayo inatakiwa mbele ya Allah ni Uislamu, na kila mmoja lazima ashikamane na Uislamu. Na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, yote yule ambaye atataka kinyume cha Uislamu dini, akachagua kinyume cha Uislamu dini, yani akachagua dini isiyokuwa ya Uislamu kama ndiyo dini yake, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Yoyote ambaye atachagua dini ambayo sio Uislamu kama ndiyo dini yake, hatakubaliwa. Yoyote ambaye atamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dini ambayo sio Uislamu, hatakubaliwa. Falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Yoyote atakayefanya ibada za kujikurubisha kwa Allah, ibada ambazo sio ibada za Kiislamu, hatakubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Kwa maana mtu lazima dini yake iwe ni dini ya Uislamu, au chague Uislamu kuwa ndiyo dini yake, na wala anaachane na dini zote ambazo sio dini ya Uislamu, na muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Uislamu. Akiomba dua aombe dua kupitia utaratibu wa Uislamu. Atakayeomba dua au akaombewa dua kupitia utaratibu wa dini nyingine, dini ya Manaswara, dini ya Mayahudi, kupitia maaskofu, mapadri na kadha na kadha, hatukubaliwa. Kwa nini? Ameharibu, amevunja utaratibu, kwa sababu atakuwa ametaka kinyume cha Uislamu dini ambayo sio Allah subhanahu wa ta'ala. Dalalatul aya ala maqsudi albab, maana ya aya juu ya maksudio ya mlango, hiya alwaidu shadid, ni vitisho vikali. Hiya alwaidu ashadid, ni vitisho vikali. Fi man ibtagha ghaira dini alislam, kwa yule ambaye amechagua dini ambayo sio Uislamu. Yule ambaye amechagua dini ambayo sio Uislamu, Allah amemwandalia adhabu kali. Walwaidu la yakunu illa bifi'li almuharram au taraki alwajib, na adhabu haiandaliwi isipokuwa kwa mtu ambaye amefanya jambo la haramu au ameacha kufanya jambo la wajibu. Mtu akifanya jambo la haramu, huyu ajiandae, anastahili kupata adhabu. Na mtu akiacha jambo la wajibu ambalo Allah amewalazimisha waja kwamba jambo hilo lazima walifanye, pia naye anastahili adhabu. Na hapa kwa kuacha kwake kushikamana na Uislamu, faala almuharram, ameshikamana na amefanya jambo la haramu. Kwani kila mmoja ni lazima ashikamane na dini ya Uislamu na afanye ibada ambazo zinapitia katika mfumo wa Uislamu. Wa qawlihi ta'ala, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Hakika dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Kwa maana dini ambazo si Uislamu sio dini za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kila mmoja lazima ashikamane na Uislamu. Wa dalalatu al-aya ala maqsudi albab, na dalili ya aya juu ya maksudi ya mlango, hiya bayanu anna ad-din al-ma'mura bihi, huwa al-bayanu anna ad-din al-ma'mura bihi alladhi yuhaqqiqu ibadata Allah huwa al-Islam. Huwa bayanu anna ad-din al-ma'mura alladhi yuhaqqiqu ibadata Allah huwa al-Islam. Katika hii aya kuna ubainifu wa kwamba dini ambayo imeamrishwa watu washikamane nayo, ambayo dini hiyo inathibitisha na kuhakikisha ibada za Allah ni Uislamu. Kwa hiyo ukifanya ibada kupitia dini nyingine kinyume cha Uislamu hautokubaliwa. Hiyo ibada haitokubaliwa. Ibada inayokubaliwa ni ile ambayo inapitia katika Uislamu, katika dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa qawlu Allah tabarak wa taala, na kauli Allah tabarak wa taala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ni njia yangu iliyonyooka ifateni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tufate njia yake iliyonyooka. Wala tattabi'u subul, na wala msifate njia za sheitani. Wala tattabi'u subula, na wala msifate njia. Fatafarraqa bikum an sabili, hivyo vinjia vikakupelekeeni kuondoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo vinjia vitakupelekeeni kukuondoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii aya Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaita masahaba zake kama ilivyokuja katika hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Aliwaita masahaba akachora mstari, khatta lahum khututan mustaqima. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwachorea masahaba mstari mrefu ulionyoka, aliwachorea mstari mkubwa ulionyoka, na akachora pembezoni mwake mistari, yani kwa maana kulia akachora mistari na kushoto akachora mistari alayhi salatu wasalam. Kisha akamwambia hadha sabilullah, akasema hii ni njia ya Allah. Ina maana njia ya Allah ni moja. Wa hadhihi subul, na hivi ni vinjia njia, ambao vinjia njia ni vinjia vya sheitani, kama walivyosema baadhi ya ahlul ilm, hivi vinjia njia ni njia za sheitani. Sasa Allah katika hii aya anatuamrisha kupata at-tariqul mustaqim, as-siratul mustaqim, njia iliyonyoka. Ni ipi hiyo njia iliyonyoka? Maneno ya masahaba na al-mufassirun yamekuwa ni aina mbalimbali kuhusiana na kuelezea hii njia iliyonyoka, lakini yote yanakusanyika katika yale ambayo ameyasema al-Imam Abu al-Aliyah ar-Riyahi rahimahullah kwamba as-siratul mustaqim, kwamba njia iliyonyooka ni an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu min ba'dihi Abu Bakar wa Umar. Njia iliyonyooka ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ni masahaba zake baada yake Abu Bakar na Umar. Kwa maana faman arada an yasluka as-sirata al-mustaqim, yoyote yule ambaye anataka afate njia iliyonyoka, wa yad'u Allah an yahdiyahu ilayhi, na anamuomba Allah amuongoze katika hiyo njia iliyonyoka, fa alayhi bitariqati an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa bisunnati ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Lazima ashikamane na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ashikamane na mwenendo wa masahaba zake baada yake alayhi salatu wasalam. Kwa hali hiyo huyu mtu atakuwa ameshikamana na as-siratul mustaqim. Kwa kila jambo, kullu amrin wa kullu shay'in, kila jambo lolote lile litakalokujia na ukaambiwa kwamba jambo hili ni katika Uislamu, lipime ayuha al-akhi muslim. Ulipime wapi? Kipimo chako ni al-Quran wa Sunna, ni Qur'ani na Sunna wa tawjihati as-salaf as-salih. Lazima ulipime katika sunna na yale walioelekeza wema waliotangulia as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hicho ndicho kipimo sahihi, kipimo sahihi cha kuweza kujua kwamba jambo hili ni sahihi na hili sio sahihi, ni kupima kila jambo la kiibada, kila jambo ambalo unalifanya unajikurubisha nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ulipime kwenye Qur'an, ulipime kwenye maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ulipime katika mafundisho na ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Kwa hapo ikiwa utazungumza, utazungumza kwa insafu na kwa uadilifu. Kwa hiyo hii njia ambayo Allah anatutaka tuifate ndio hii, kumfuata Mtume na masahaba zake. Lakini akatukataza akasema, wala tattabi'u subula, na wala msifuate njia njia, kwa sababu ni vingi vinjia ambavyo vimetoka katika njia ya Mtume ni vingi, mkivifuata fatafarraqa bikum an sabili, vitakuondoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dalalatul aya ala maqsudi albab, maana ya aya juu ya maksudi ya mlango min wajhain, ni katika wajhi mbili. Alwajhu alawwal fi qawlihi ta'ala, wajhi wa kwanza katika kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fattabi'uhu, Aliposema kwamba fattabi'uhu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, ay as-sirat, fattabi'uhu ay as-sirat, ifateni hiyo njia, ifateni hiyo njia almustaqim, fattabi'uhu ay as-sirat almustaqim, ifateni njia iliyonyooka. Was-siratu almustaqim huwa ad-din alladhi jaa bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa talaqahu minhu ashabuhu ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. As-siratu almustaqim ni njia, ni Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wameupokea kwake masahaba zake, Allah awaridhie. Hiyo ndiyo njia iliyonyoka, hiyo ndiyo as-siratu almustaqim. Wa fil aya amrun bittiba'i al-islam, na katika hii aya kuna amri ya kufuata Uislamu. Wal amru yaqtadi al-wujub wal ijab, na amri inakuwa inafidisha kwamba ni wajibu ufanye kile ulichoambiwa kufanya. Kwa hapa jambo ambalo ni wajibu kulifanya ni wewe kuingia katika Uislamu na kufanya yale mambo ambayo ni lazima kuyafanya ndani ya Uislamu. Alwajhu thani, wajhi wa pili, fi qawli ta'ala wala tattabi'u subul, na wala msifate vinjia njia. Fafiha nahyun an ittiba'i subul, kuna katazo la kufuata vinjia. Wa fiha nahyun an ittiba'i subuli almufarriqa, kuna katazo la kukataza kufuata vinjia vyenye kuwatoa watu katika Uislamu, kuwatoa watu katika manhaji na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wan nahyu yaqtadhi at-tahrim, na nahi inafidisha na inalazimu kwamba lile jambo lililokataza ni haram, haifai kulifanya. Fayahrumu ittiba'u ghairi sabili al-islami was-sunnah, ni haram kufata kinyume cha njia ya Uislamu na sunna, sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Qala Mujahid, anasema al-Imam Mujahid miongoni mwa maimamu wa tafsiri, as-subulu al-bid'u washubuhati, as-subulu al-bid'u washubuhati. Hii as-subul ambayo imekuja kwenye aya aliposema kwamba wala tattabi'u subula, maana yake ni bid'a na vile vile ni mambo ya shubuhati, ni bid'a na ni mambo ya shubuhati, ni uzushi, ni yale mambo ambayo tata, na yale mambo tata ambayo zinakuwa ni shubuha ambazo zinakuwa zinatiwa katika Uislamu kwa lengo la kuwatatiza Waislamu katika dini yao. Wa maana qawli Mujahid rahimahullah anna al-islam yajibu ad-dukhulu fihi, na maana ya kauli ya Mujahid rahimahullah kwamba ni wajibu kuingia, anna al-islam alladhi yajibu dukhulu fihi, kwamba Uislamu ambao ni wajibu kuingia ndani yake, huwa ma kana khalian anil bid'i au anil bid'ati washubuhati, kwamba Uislamu ambao ni wajibu kufanya ni ule Uislamu ambao utakuwa umeepukana na bid'a na umeepukana na mambo ya shubuha. Huo ndio Uislamu ambao inatakiwa mtu ashikamane nao. Wasubulu ismun likulli ma yukhalifu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na vinjia njia hivi subul ni jina la kila ambacho kina khalifu yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, min al-kufr, katika ukafiri, wa shirki, na ushirikina, wal bid'ati wal isyan, na bid'a na mambo ya maasi. Hizi zote zinaitwa ni subulu shaitan, hizi zote ni njia za shaitan. Waqad khassa Mujahid rahimahullah albid'ata wa shubuhat bidhikri huna, na hapa Mujahid rahimahullah alipoelezea as-subul, yeye ametaja kwamba ni bid'a na shubuhati. Kwa nini amefanya hivyo? Ametaja hizo peke yake, liannahuma aktharuhuma wuqu'an wa khataran wa rusukha, kwa sababu zenyewe ndizo ambazo mara nyingi zinakuwa zinatokea na zinakita na zina hatari sana katika maisha ya Muislamu. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadith kutoka kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Akhrajah ay al-Bukhari wa Muslim wal lafdh al-Muslim. Anasema mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, yote yule mwenye kuzua, yote yule mwenye kuzua katika Uislamu wetu huu, yote yule mwenye kuzua katika Uislamu wetu huu jambo lisilo kuwepo, basi litamrejea mwenyewe. Fahuwa raddun ay marududun alayhi ay matrukun, litaachwa, hatopata thawabu, hatopata thawabu. Ikiwa mtu amezua jambo akazusha kitu akawa na muabudu Allah kupitia kitu hicho, hicho kitu hakitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitakuwa ni chenye kurejeshwa kwake, hakitokubaliwa. Na hivyo hapo kuna hatari ya bid'a, hapo ya ikhwata kuna hatari ya bid'a pale aliposema ma laysa minhu, yali yasiyo kuwemo. Ma laysa minhu ni sifatun kashifa, ma laysa minhu ni sifatu madha kashifa. Uzushi wowote ule katika dini ni jambo ambalo halimo. Kwa maana aliposema ma laysa minhu, yani hii kharaja makhraj alghalib, imetoka katika ile kawaida yake, imetoka katika ile hali ya kawaida. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yahkum biha an-nabiyuna alladhina aslamu. Allah anasema kuhusiana na Taurati kwamba wanahukumu kupitia Taurati manabii ambao wamesilimu. Je, kuna manabii ambao ni makafiri? La. Kwa hiyo hii wanaita ni sifatun kashifa la mafhuma laha liannaha kharajat makhraja madha? Kharajat makhraj alghalib. Kwa hiyo kila bid'a ni ile yenye kuzuka. Kila bid'a katika dini ni kile chenye kuzuka ambacho hajakiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani si katika sunna ya bwana Mtume wala sunna ya masahaba. Na vile vile wale manabii waliokuja kuihukumu Taurati, waliowahukumu watu kupitia Taurati, wale manabii ambao waliwahukumu watu kupitia Taurati wote walikuwa ni Waislamu, hakuwa na yeyote ambaye alikuwa ni kafiri. Kwa hiyo aliposema alladhina aslamu, hii kharaja makhraj alghalib, sifatun kashifa. Na hapo kuna mifano mingi mno. Kwa hiyo hii sio kusema kama wale waliosema ahlul bid'ah, wale ambao wanajuzisha kuzua mambo katika dini, ambao wamesema kwamba inafaa kuzusha katika dini. Wale ambao wanasema kwamba inafaa kuzusha katika dini wakasema ma laysa minhu, yasiyo kuwemo. Ina maana ukizusha yaliyomo ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani haiwezekani ukazusha kitu ambacho hakinini, ambacho kimo, kilichokuwemo kimo, au kilichopo kipo, kisichokuwepo ndicho ambacho kinafanyaje? Kinazushwa. Kisichokuwepo ndicho ambacho kinazushwa. Kwa hiyo Mtume aliposema kwamba msizushe kisichokuwemo mkakifanya kuwa ni ibada au ni mwenendo katika Uislamu, ina maana fanyeni yaliyokuwemo, yale yasiyokuwemo msiyalete. Yaani ina maana Uislamu ni uzio, Uislamu ni shar'a lakum min ad-din, Uislamu ni shar'a lakum min madha? Min ad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk. Uislamu ni wahi. Kwa ndani ya ule uzio kuna mambo ambayo tumewekewa, au ni chombo, ni adharf, ni kama vile chombo, sawa, kwamba fanyeni yaliyoko ndani ya hiki chombo.
Sawa? Au mfano mwingine ukaleta ndoo au diaba kubwa, chombo kifaa kikubwa hivi, ndani yake kuna chakula cha aina mbalimbali. Ukasema kuleni chakula ambacho kimo ndani ya hiki chombo, ama kile chakula ambacho hakimo humu ndani msije mkakiingiza ndani kisha mkakila. Kuleni ambacho kinapatikana humu ndani, ambacho kiko nje ya ndani humu msikile. Sasa huwezi kusema kwamba kile ambacho hakimo, kile kilichomo nitakileta nikiweka. Hicho kile tayari kishawekwa. Kile kisichokuwemo ina maana hakimo. Nadhani mnaelewa vizuri mashaikh. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo kilichomo ndicho ambacho kinatumika, kisichokuwemo hakiingizwi ili kiweze kutumika. Ukikiingiza hiko umefanya kosa. Hiyo ndiyo maana ma laysa minhu. Ma laysa minhu, ambayo tumesema kwamba la mafhuma la, la mafhuma laha ni sifatun kashifa la mafhuma la liannaha kharajat makhraja madha alghalib. Wale ambao walijuzisha kufanya bid'a wamestadili na adilla mbalimbali, lakini zote zote zinakuwa ni wahia, zina majibu yake. Kwa mfano, man sanna fil islami sunnatan hasana, wakasema yule sahaba alileta sadaka akaanzisha kuleta sadaka. Mtume akasema man sanna fil islam, mwenye kuanzisha katika Uislamu sunna nzuri. Tukasema hiyo sio maana yake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alisimama mimbar akawahimiza watu akawaogopesha watu ni yaum alqiyama, akawahimiza watu kutoa sadaka, akawahimiza watu kufanya khairi mbalimbali. Na wakati huo kuna maskini walikuja, yani kuna maskini ambao walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani walikuja watu kutoka huko katika miji wakafika Madina, pale Mtume amekaa. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam bali ya kuona wale watu akawa amebadilika. Walikuwa ni maskini shekhe, wana njaa, hawana chakula, wana nguo chakavu, nguo zimechakaa, zimechanika chanika. Fataghayyara wajhu nabii sallallahu alaihi wasallam, uso wa Mtume ukabadilika, akasikia huzuni alayhi salatu wasalam. Mtume akasikia huzuni mno alayhi salatu wasalam. Mtume akatoka akaingia nyumbani kwake, akarudi, akatoka tena akarudi alayhi salatu wasalam. Baadaye ayuha alahibba, baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilali, akasema adhini. Bilali akaadhini. Baada ya kuadhini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia aqim, akakim swala, akaswalisha watu. Kisha baadaye Mtume akasimama mimbar alayhi salatu wasalam. Aliposimama mimbari sallallahu alayhi wasallama, faja'ala ya'idhuhum, akawa anawapa mawaidha na anawaogopesha yaum alqiyama alayhi salatu wasalam. Anawasomea zile ayati, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na kwamba kila mmoja akumbuke kesho yake kuna kufa. Akaanza kuwahimiza kutoa sadaka ili wawasaidie wenzao ambao hawana, ili wawasaidie wenzao ambao hawana kitu. Yeyote ambaye ana chakula, yeyote ambaye ana nguo, yeyote ambaye ana kadha, kila mmoja atoe chochote alichokuwa nacho. Mpaka Mtume akasema ittaqullaha walau bishiqqi tamra, muogopeni Allah walau hata kwa kutoa ile nusu ya tende. Yani ukachukua tende ile punja moja ya tende ukaikata nusu kwa nusu, nusu ukakaa nayo, nyingine ukampa yule anayehitajia. Basi kisha baada ya hapo akatoka sahaba mmoja akaenda nyumbani kwake akachukua kama kiroba hivi au kikapu, kiroba kimoja au viroba viwili au kikapu kimoja au vikapu viwili, almuhim akaja kimejaa tende, akazifikisha pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Watu wakamuona ameitikia yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayataka kwa lengo la kuwasaidia wale wanaohitajia. Watu kila mmoja akawa anatoka pale, huyu analeta tende, huyu analeta mandazi, nani nini mkate, huyu analeta ngano, huyu analeta nguo. Raitum kaifa ya mashaikh. Mpaka ikawa pale msikitini kuna mrundikano wa nguo, kuna mrundikano wa nini, wa chakula. Hapo uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukawa umebadilika. Allahu akbar. Uso wa Mtume ukabadilika, aiwa alhibba, mpaka ukawa kama vile rangi ya dhahabu. Uso wa Mtume ukabadilika, ukawa unametameta kwa furaha. Akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha yawm alqiyama ila yawm alqiyama. Yoyote yule mwenye kufanya katika Uislamu, mwenye kuanza katika Uislamu, na hivi ndivyo walivyofasiri maulama akina Imamu Nawawi rahimahullah, mwenye kuanza katika Uislamu kufanya jambo la kheri, jambo zuri, atafuata ujira wake na ujira wa wale waliomfuatia mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume amehimiza sadaka, akachomoka sahaba, yeye akawa ndio wa mwanzo. Alipokuwa mwanzo kutoa, wale waliomfuatia. Kwa hiyo je, hapa katika nani tunapata kuna darasa nyingi katika hii hadithi. Lakini darasa ya kwanza ni kwamba si dalili ya nini ya kuzusha katika dini. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alihimiza sadaka. Na kama Mtume alihimiza sadaka, ina maana sadaka zilikuwa zinatolewa kabla na hapo zikawa zimehitajika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amehimiza. Lakini jambo la pili, kila mtu inabidi awe na al-ihsasu bil akharin. Al-ihsasu bil akharin, hilo jambo Mtume alikuwa nalo, sifa ya kuwa na hisia na kuwapendelea Waislamu wenzako, kuwapendelea Waislamu wenzako kwa ile kheri uliyokuwa nayo kwamba waipate, kwamba unaweza ukawa unaishi na jirani hana chakula, ni Muislamu mwenzako au sio Muislamu, taban ni jirani yako, chakula kipo cha kutosha. Usikubali jirani yako alale na njaa, hata walau kana kafiran, hata kama ni kafiri, hata kama ni kafiri. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameelekeza kwamba haifai jirani kupika chakula akala akalala hali ya kuwa jirani yake mwenzake analala na njaa, na yeye anajua. Yaani unapika chakula unakula unashiba, na unajua kwamba kuna jirani yangu fulani yeye ana njaa, unamjua kwamba fulani ibn fulani ana njaa, leo amepambana, ametafuta lakini hajapata. Unasikia watoto wanalia huko, au yeye mwenyewe analia, au yeye mwenyewe unajua kabisa kwamba huyu kavumilia tu lakini hana chakula. Ukapika wewe ukawa unakula na familia yako, hata kukata kidogo chakula kidogo kampekea jirani yako, hilo ni kosa kubwa. Hii ni dalili ya la adami kamali al-iman, ni dalili ya kutokamilika imani ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Jibril alikuwa anamuhusia kuhusiana na jirani yake, kumtendea wema jirani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaogopea kwamba ipo siku Jibril atakuja kumwambia kwamba ukifa, miongoni mwa watu, miongoni mwa jumla ya watu wanaokurithi ni nani? Ni jirani. Kwa hiyo haipendezi. Yaani lazima jirani umfanyie kheri, lazima jirani umfanyie wema. Lakini pia haifai jirani kuishi na wewe hali ya kuwa anaogopea shari yako. Na Mtume amesema la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, mara tatu. Haamini, wallahi haamini, wallahi haamini. Wakasema ya Rasulullah, ni nani huyu ambaye haamini? Akasema yule ambaye jirani yake hanini, hasalimiki na shari yako. Yaani kwamba mnaishi lakini jirani kila mara anakuwa anaogopea shari, anakuona wewe ni mtu wa shari. Likiisha hili linaingia lile, likiisha lingine linaingia jingine, kila siku unamfanyia mabaya jirani yako. Mtume anasema kwamba wallahi la yu'min, huyu mtu hana iman.
Hana imani. Kwa hiyo ni jambo ambalo halipendezi. Hii ndio ilikuwa ni manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba lazima kila mmoja atazame jirani yake, ndugu yake. Usikubali jirani yako akalala na njaa, Sheikh. Usikubali ukawa na msaada unaweza kumsaidia jirani yako au kumsaidia Muislamu mwenzako. Una uwezo wa kumsaidia ukakosa kumsaidia, msaidie. Ndio hii wale watu maskini waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alivyowaona hali ya kuwa walivyokuwa maskini, akauona umaskini kabisa unaonekana kwao, wengine wana nguo zimechanika. Mtume sura yake ikabadilika, akasikia huzuni, akawahimiza masahaba wake watoe kuwasaidia. Bali kuna maskini ambao walikuja Madina hawana kitu katika zile nyama za udhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza kwamba hizi nyama za udhiya si kawaida, huwa ukichinja ile udhiya, kama ukichinja ng'ombe au mbuzi au kadha, unagawa kidogo, nyingine unabaki nazo, nyingine unaweza kuhifadhi, si ndio maana yake hiyo? Mtume akawazuia, hakuna kuhifadhi nyama, hamna kuhifadhi nyama. Tunafanyaje ya Rasulullah? Nyama toa za kwako, nyingine gawa. Kwa nini? Mtume alitaka wagawie nani? Alitaka wagawie maskini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arrahmatul muhda sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni rahmatan lil alamin, alikuwa ni rehma kwa walimwengu wote alayhi salatu wasalam. Akawakataza kwamba hakuna mtu kuweka. Kisha baadaye watu walipokuwa katika hali sawa, huyu anacho na huyu anacho na huyu kadha na kadha, akamwambia nilikuwa nimekukatazeni kuhifadhi nyama za udhiya zile ambazo mnachinja siku ya Eid, kwa sasa kuleni, hifadhini. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wale maskini ambao wanahitajia sana, wale wenye uhitaji hawapo. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa rehma na ni huruma kwa watu wote alayhi salatu wasalam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo ukiwa na huruma na watu, ukiwa na huruma na watu, unawapa furaha, wallahi utapata faida nyingi fi dunya wal akhirah. Na adilla kuhusiana na masala kama haya nyingi nyingi. Man yassara ala mu'sirin qurbatan min qurabi dunya yassara Allahu alayhi qurbatan min qurabi madha ad-dunya wal akhirah. Si ndio maana yake hiyo? Yeyote yule atakayemfanyia wepesi yule mwenye mazito, yule mwenye shida kutokana na matatizo miongoni mwa matatizo ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia matatizo ya akhira, ya dunia na akhira. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Na Allah siku zote anakuwa katika ile kumsaidia mja wake maadamu mja anakuwa anawasaidia wenzake. Kwa hiyo lazima tuwe na kitu kama hicho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema au Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye huruma wanawahurumia watu, wenye kuwahurumia watu wakawasaidia. Aqallu shay mtu kumhurumia ni kule kumhurumia kwa moyo. Arrahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardh, wahurumieni walioko ardhini, yarhamkum madha man fis samaa, atakurehemuni yule ambaye yuko mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahimun. Kwa lazima mtu uwe na al-ihsas, al-ihsas bil akharin. Ufikirie mtu akiwa na tatizo kwa uchache uumie, yani huwezi kumsaidia basi kwa uchache uumie, lakini usikubali ayuha al-akhi al-muslim, ndugu yako Muislamu apate matatizo na una uwezo wa kuyatatua alafu ukashindwa kuyatatua wakati uwezo unao ukawa hujayatatua. Kuna kisa kimoja cha mmoja katika as-salihin. Kuna kisa kimoja katika mmoja miongoni mwa salihin ambaye yeye kinatajwa, la adri sihataha, sifa sikumbuki kama hichi kisa ni sahihi au sio sahihi, lakini nana nasta'nithu biha, si ndivyo shekhi wangu? Hicho kisa mmoja katika salihin, yani Alimuona mmoja katika vijana wa Kiislamu anauawa, anateswa. Yeye alikuwa bado hajawa Muislamu, anateswa kwa ajili ya Uislamu, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kumnasua, ima kwa maneno kumwambia bwana mwacheni, au alikuwa na uwezo wa kuja hata pale alipokuwa amefungwa akamfungua akamtorosha. Alikuwa na uwezo hata huo, lakini akawa hajafanya hivyo. Kisha baadaye akawa Muislamu huyu bwana, baada ya kuwa yule aliyekuwa anateswa kwa ajili ya Uislamu ashakufa, yeye amekaa muda, baadaye akawa Muislamu. Sasa siku moja amekaa, anaweza akakaa akapoteza, yani kama vile anazimia, au mko mnaongea, baadaye akawa kama vile amezimia, au akashughulika vitu vingine, au labda akawa labda akili imehama. Sasa siku moja akaulizwa, kwa nini unakuwa hivyo? Yani tunaweza kuwa tunazungumza hivi, unakuwa kama vile unapuuzia mazungumzo. Akasema, wallahi ninachokuwa nakifikiria sana ni yule bwana ambao nilishindwa kumsaidia wakati nilikuwa na uwezo wa kumsaidia. Sasa nafikiria kwamba Allah, madha yafalu bi Allah, Allah atanifanya nini? Kwa sababu uwezo wa kumsaidia nilikuwa nao, lakini sikufanyaje? Sikumsaidia. Hao walikuwa as-salihin, walikuwa as-salihin. Mtu una uwezo wa kumsaidia Muislamu mwenzako, lakini unashindwa kumsaidia, au hata sio Muislamu, ni binadamu mwenzako, ni kafiri lakini ni binadamu mwenzako, haifai kumuona anateseka ukamwacha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea katika masala kama haya ya kusaidiana, akaelezea mpaka yule aliyemsaidia mbwa, yani achilia mbali binadamu, mbwa. Alimsaidia mbwa, Sheikh, alikuwa na kiu. Naona hapo kuna kisa cha mwanamume na kuna kisa cha mwanamke. Mwanamke ambaye alikuwa anafanya maasi akamsaidia mbwa, akamchotea maji, alikuwa na kiu, yeye ameweza kunywa maji, akachota maji kupitia kiatu chake au hofu yake aliyokuwa amevaa. Laitum kaifi ya mashaikh. Alipoichota, alipomaliza kunywa maji, akamuona mbwa anahema. Anahema, akasema kwamba huyu inawezekana huyu mbwa na yeye pia anahitajia maji kama ninavyohitajia. Akaenda akamnywisha, akachota maji kwa kiatu chake akamnywisha. Fashakara Allahu lahu, Allah akawa amemshukuru, fa adkhalahu aljanna, akawa amemuingiza peponi. Na yule mwanamke alikuwa ni muovu, Allah akamwezesha kwa ajili ya tauba, akatubia, akawa amemsimamisha katika msimamo uliokuwa sahihi, Allah baadaye akamuingiza peponi, amemsaidia mbwa. Lakini kuna kisa cha yule aliyekataa kumsaidia ambaye alimfungia paka. Kuna mwanamke ambaye aliingia motoni kwa sababu ya kumfungia paka. Kamfungia paka, hakumwacha paka atoke nje akale wadudu wa ardhi au kadha, yeye akamfungia ndani, hajampa chakula, kisha akafa, akaingia motoni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kumzuia huyu paka atafute riziki yake na kumzuia asipate chakula. Sasa vipi ndugu yangu Muislamu, wewe ukimsaidia binadamu mwenzako, sawa kana musliman au madha au kafira? Haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusaidiana hivyo, ukiwasaidia wenzako na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo haya mazungumzo tunayozungumza yametokana na hii hadithi, man sanna fil islam sunnatan hasana, kuangalia wema wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo bid'a ni mbaya, haifai kuzusha bid'a, haifai kuzusha bid'a. Kuna maelezo mengi ambayo huwa wanayatoa watu wa bid'a, lakini yanakuwa na majawabu na wala zinakuwa ni shubha miongoni mwa shubuhati. Kwa hiyo haifai kuzusha kitu ulichokizua mwenyewe ukakiingiza katika Uislamu ukamwabudu Allah kwa kitu hicho. Lakini pia haifai kumwabudu Allah kupitia kitu kilichozushwa, hata kama amekizusha mtu mwingine. Yaani mtu akakukuta kwa mfano unafanya jambo la bid'a, akwambia kwamba usifanye hili jambo, ukasema kwamba mimi sijalizusha mwenyewe, nimelikuta tu wamelizusha mashehe. Mtume anakuambia man amila amalan Mwenye kufanya jambo lolote lile, matendo yoyote, laysa alayhi amruna, halijasimama katika Uislamu wetu, fahuwa raddun, basi hilo jambo litarudi kwake. Hujalizusha wewe mwenyewe, limezushwa na watu wengine, haifai kulifanya. Fanya lile lile ambalo linapatikana katika wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa dalalatu alhadith ala maqsudi tarjama, ala maqsudi albab, huwa bayanu anna alhadatha fi ad-dini manhiyun anhu, ni kubainisha kwamba kuzua katika dini ni jambo ambalo limekatazwa. Mtume aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, na katika baadhi ya nuskha, baadhi ya riwaya ma laysa fihi, katika baadhi ya riwaya ma laysa fihi, usizushi yasiyokuwemo. Ma laysa fihi, fihi ni nini? Ni fa, yani kwa maana fi ni harfu jarri ambayo inakuwa inafidisha nini? Adharfia, yale ambayo hayapo, sio maana yake hiyo, ambayo hayapo ndani, ma laysa fihi. Kwa kuna uharamu, li'annahu la yaslam lil'abdi min al-ihdathi, kwa sababu mja hasalimiki na kuzua, illa idha dakhala fil islami dukhulan kamilan, isipokuwa anapokuwa ameingia katika Uislamu kuingia moja kwa moja. Muislamu akiushika Uislamu barabara, Uislamu ambao umekamilika, hawezi akazusha, kwa sababu anakamata kitu ambacho kimekamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Allah subhanahu wa ta'ala, au kimekamilishwa na Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman ahdatha fil islami hadathan, mwenye kuzua katika Uislamu bid'a yoyote, yakunu kad adkhala fil islami ma laysa lah, atakuwa ameingiza katika Uislamu mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Walislamu kamilun yajibu liktifa'u bima fihi, na Uislamu umekamilika, ni lazima tutosheke na yale ambayo yako ndani ya Uislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni kwamba Uislamu ni dini. Fadinu al-islam huwa ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, dini ya Uislamu ni yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falwajibu ala al-abdi al-amalu bima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa laysa al-ihdath, wajibu kwa kila mja ayafanyie kazi yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala asifanyie kazi uzushi. Ukifika wakati wa adhana ya dakika 45 uniambie. Tayyib. وللبخاري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amepokea Imam al-Bukhari hadith kutoka Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Angalieni sana hii hadithi ayu alahibba, tuangalie sana hii hadithi. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote utaingia peponi, Waislamu sote tutaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Hili swala hili wote litatushangaza. Yaani nani asiyependa kuingia peponi? Ni yupi asiyetaka kuingia peponi? Masahaba wakamwambia, wakasema, ya Rasulullah, man ya aba? Qila ma ya Rasulullah, man ya aba? Wakamwambia, ya Rasulullah, nani huyu anakataa kuingia peponi? Ni yupi ambaye anakataa kuingia peponi? Qala man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Mwenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, wa man asani faqad aba, na mwenye kuniasi mimi ataingia motoni, kwa maana amekataa kuingia peponi.
Wa dalalatu alhadith ala maqsudi albab min wajhain, dalili ya hadithi hii juu ya maksudi ya mlango na katika wajhi mbili. Alwajhu alawwal fi qawlihi man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi ataingia peponi. Fadukhulu fil janna yakunu bifi'li alma'muri bihi, kuingia peponi kunakuwa kwa kufanya yale uliyoamrishwa, yale aliyoamrisha Mtume kwamba uyafanye, ukiyafanya muktadha wako utaingia peponi. Wa yakunu bitaa, na inakuwa kwa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'zamu taa dukhulu alislam, na taa iliyokuwa kubwa, utiifu ambao ni mkubwa, ni mtu kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo yoyote atakayeingia katika Uislamu huyu ataingia peponi. Mtu yoyote atakayeingia katika Uislamu ataingia peponi. Tumeelewana ya ikhwata? Ama yule ambaye hataingia katika Uislamu huyu ataingia motoni, lakini atakayeingia katika Uislamu ataingia peponi vyovyote vile itakavyokuwa. Hata ikitokea akaingia motoni kwa sababu ya madhambi yake, labda mtu alikufa hali ya kuwa ni mzinifu, au mtu alikufa hali ya kuwa anakula riba, au mtu alikufa hali ya kuwa anatapeli watu, ali mtu alikufa hali ya kuwa wazazi wake walikufa hawana radhi naye, aliwasi wazazi wawili, hakuwatendea wema, akafa hali ya kuwa na madhambi ambayo yakampelekea aingie motoni. Hata akiingia motoni hatokaa milele, Sheikh. Hata akiingia motoni hatokaa milele, ipo siku tu atatoka. Hakuna Muislamu yoyote yule ambaye atakaa motoni milele. Fa inna an-nara, hakika moto, al-abadiyya, moto wa kukaa milele, uiddat lilkafirin, huo moto wameandaliwa nani? Makafir. Ama Waislamu hawana moto wa kukaa milele. Ikitokea Muislamu amekufa ana madhambi makubwa, ikitokea Muislamu amekufa hadi ya kuwa na madhambi makubwa, na hayo yatakuja insha Allah tabaraka wa taala. Akifa atakuwa katika moja ya hali mbili, Muislamu yoyote yule, maadamu asiwe mshirikina. Shida ni shirki. Ukawa wewe ni Muislamu, unajiita Muislamu, lakini unaenda kwa mganga wa kishirikina, unaenda kwa nani, kwenye wale waganga wa majini, unaenda makanisani kwenda kuombea dua, hiyo ni shida. Unaenda kwenye vilinge kule kwenda kutazamiwa na waganga, hiyo ni shida. Ukifa hali ya kuwa ni mshirikina, unaenda kwa waganga, au wewe mwenyewe ni mganga, hata kama utadai kwamba ni Muislamu, wewe utaingia motoni. Wewe huna tofauti na makafiri wengine, wewe ni kafiri kama vile makafiri wengine. Tunayemzungumzia ni yule Muislamu ambaye ameshika Uislamu wake, haendi kwa waganga. Kwa hiyo kama kuna Muislamu aliwahi kwenda kwa waganga, atubie kwa Allah, atamsamehe. Allah ni Ghafurur Rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe. Atubie. Dada yangu, kaka yangu, uliwahi dada yangu kwenda kwa waganga kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kusafisha nyota, kwa ajili ya kumroga mume wako, ile limbwata, ile atiwala limbwata. Au wewe mwanamme uliwahi kwenda kwa mganga kwa lengo la biashara, kwa lengo la mke wako, kwa lengo la maslahi yoyote ya kidunia, mambo ya kisiasa, mambo kadha, ukaenda kwa mganga. Hebu fanya haraka sasa hivi, baada ya kufikia hii sauti, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shirki inamfanya mtu akae motoni milele, na mtu akifa hali ya kuwa ni mshirikina, Allah hatomsamehe. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah hasamehi yoyote aliyemshirikisha hata kitu kidogo, na anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya ushirikina kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo ukifa hali ya kuwa wewe ni mzinifu, umezini, ukafa hujatubia, yani ulifanya zinaa hukutubia, ulikunywa pombe hukutubia, ulitapeli hukutubia, ulifanya kadha hukutubia, ulikula riba hukutubia, ukafa hali ya kuwa wewe ni Muislamu hujatubia. Yani akienda kunywa pombe analala huko huko, lakini yeye hajawahi kwenda kwa mganga, hajawahi kumshirikisha Allah na chochote. Tumeelewana mashaka wangu? Kisha akafa hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Akifa yeye atakuwa na wajihi ngapi? Mbili. Ima Allah kitaka tamsamehe, Au Allah akitaka atamwadhibu, lakini hata kama akimwadhibu, ipo siku atamtoa wapi? Atamtoa motoni. Ipo siku. Ile siku Waislamu, watu wa motoni washaingia motoni na watu wa peponi washatoa peponi, washaingia peponi, Allah ataita, atamwambia malaika, watoweni katika moto, mtoweni katika moto. Kila mtu ambaye ana chembe ndogo katika imani, yeyote ambaye ana chembe ndogo katika imani, mtoweni. Watu watatolewa motoni, Sheikh, maadamu mtu amekufa ni Muislamu, lakini kwa sharti, achana na mambo ya kwenda kuwashirikina kwa ajili ya biashara, ili kutafuta ule mvuto wa biashara, kwenda kusafisha nyota kama wasanii na wanasiasa, kwenda kumroga mke wako au mwanamke kwenda kumroga mume wako. Umemsikia mume wako anaanza kuzungumza kwamba bwana, mimi nataka nitafute mke wa pili kaza, ukaenda kumfanyia mambo, utafanya mambo mabaya hapo, utajiangamiza mwenyewe. Au wama ila dhalik, uganga wa aina yoyote, kwenda kwa mganga kwa aina yoyote, ukaenda kuviabudu vimnyamkera, makaburi, vimsongwe vile, ukaenda kwenye mapango huko, kwenye mibuyu, achana mambo kama hayo. Hayo yatakusababisha kuingia motoni milele. Watu watakuzika katika utaratibu wa Uislamu, lakini wewe unakuwa ni kafiri kama kafiri wengine, lakini ukafa na madhambi mengine madogo ambayo sio ushiriki, sio ushirikina wala sio ukafiri. Ukafa hadi ya kuwa ni Muislamu, lakini una madhambi. Ima Allah atakusamehe au Allah Subhanahu wa Ta'ala akikuadhibu atafanyaje? Ipo siku utatolewa wapi? Utatolewa motoni. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau laqitani biqurabil ardi khataya, lau kama utakutana na mimi kwa ujazo wa madhambi, yaani madhambi yanaanzia hapa mpaka juu. Thumma laqitani la tusrik bi, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an, ukanijia mimi na madhambi mengi, lakini tumekutana hali ya kuwa unishirikishi na Allah subhanahu, unishirikishi na kitu chochote. Yani katika yale madhambi uliyokuwa nayo hamna shirki. La ataituka bimadha, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakupa ujazo wako maghfira. Allah atakusamehe, Allah atakusamehe. Hapa shida tu ni shirki. Shirki hata ukiwa duniani hapo ukifanya inafuta yale mambo mazuri. Yaani ulikuwa unawasaidia mayatima, ulikuwa unasaidia maskini, ulikuwa unasaidia kadha, unaswali, unafunga, unaenda Maka, unafanya zaka. Ukifanya shirki tu ukaenda kwa mganga, yale yote yanafutika. La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallam, lau kama utashirikisha matendo yako yote yatabatilika, yatafutika yote matendo yako mazuri. Shirki ni mbaya. Kwa hiyo hapa shida ni shirki, lakini Waislamu wote wataingia wapi? Wataingia peponi. Hata wale ambao wataingia motoni kwa sababu ya madhambi yao, hivyo siku watafanyaje? Na hapo kuna ubora wa Uislamu, kwamba Waislamu hawezi kukaa motoni milele, na kwamba wao wataingia peponi. Ima waingie peponi moja kwa moja bila kuguswa na moto. Hata wale watakaoguswa na moto wakatoharishwa kutokana na yale makosa waliyofanya, ipo siku watakuja kuingia peponi, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapa katika fadhila zao kwa sababu ya kuingia katika Uislamu. Na hapo kuna uwajibu wa kufuata Uislamu. Huo ni alwajhu alawwal. Alwajhu athani fi qawlihi wa man asani faqad aba, wa man asani faqad aba, na mwenye kuniasi mimi basi huyu amekataa. Wal isyan yakunu fi mukhalafati amri rasul sallallahu alaihi wasallam, na uasi unakuwa katika kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'zam al-isyan, na uasi uliokuwa mkubwa, mukhalafatu amri rasul sallallahu alaihi wasallam fi adami ad-dukhuli fi al-islam. Uasi uliokuwa mkubwa ni mtu kwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakataa kufuata dini yake, akakataa kufuata amri yake. Huu ndio uasi uliokuwa mkubwa. Uasi mkubwa ni kutoingia katika Uislamu. Kwa mtu atakapokuwa ameshikamana na Uislamu na akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu la shak kwamba ataingia peponi, imma dukhulan awwaliya, imma ataingia moja kwa moja bila kuguswa na moto, Lakini imma ataingizwa motoni kwa sababu ya madhambi yake, labda alikula riba, alikunywa pombe, alifanya kadha na kadha, ile madhambi ambayo sio shirki yakamsababisha kaingia motoni. Lakini hata kama akiingia motoni, ipo siku atafanyaje? Ipo siku ayuha alahibba, atakuwa ni mwenye kutoka. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, wa fi sahih an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, na katika sahih hadithi kutoka Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, abghadhu an-nasi ila Allah thalatha, abghadhu an-nasi ila Allah thalatha, watu wanaochukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sana ni watu watatu. Kuna watu watatu ambao wanachukia sana na Allah subhanahu wa ta'ala, na idadi hii la mafhuma la, hii idadi haina mafhumu. Fala yuqsadu bihi al-hasr, hii idadi haikusudii kuwadhibiti watu watatu. Kwa hiyo tafsiri yake, miongoni mwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia sana ni hao watu watatu. Miongoni mwa watu ambao Allah anawachukia sana ni hao watu watatu. Mtu wa kwanza ni mulhidun fil haram. Mulhidun fil haram ni yule ambaye anafanya vitendo vibaya katika haramu ya Makka na Madina, au haramu ya Makka. Mtu ambaye yamilu an tariqi mustaqim an alharam almakki, mtu ambaye anafanya vitendo vibaya katika haramu ya Makka, katika ardhi tukufu ya Makka. Imma akafanya mauaji katika ardhi ya Makka, imma akawa ni amekhalifu dini katika ardhi ya Makka, imma akafanya vitendo vya kishirikina katika ardhi ya Makka, imma akafanya madhambi makubwa katika ardhi ya Makka, imma akawa amefanya bid'a na uzushi katika ardhi ya Makka. Zote hizo ni al-ilhad. Huyo mtu anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mubtaghin fil islam sunnatan jahiliyah, wa mubtaghin fil islam sunnatal jahiliyah, na yule mwenye kutaka katika Uislamu sunna ya jahiliya, na yule ambaye anataka katika Uislamu sunna ya jahiliya. Kwa maana mtu akawa yuko ndani ya Uislamu lakini anafanya mambo ya kijahilia, mambo ambayo yako kinyume na Uislamu. Na as-sunnatul jahiliya, mwenendo wa kijahilia, maana yake hiya kullu ma khalafa hadha alislam, ni kila ambacho kiko kinyume na huu Uislamu, au khalafa ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, au inaenda kinyume na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni yule ambaye anachukiwa, ni katika miongoni mwa wale wanaochukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye anamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu wa tatu, wa muttalibun dama mri'in, wa muttalibun dama mri'in, na mtu ambaye anataka damu ya mtu muslim muislam bighairi haqqin, bila haqi, liyuhriqa dama, ili apate kumwaga damu yake. Yani ma annahu laysa mimman lahu haqqun fi dam, pamoja kwamba yeye si katika wale ambao wana haki katika hii damu. Yani mtu akaenda, ima kweli kuna mtu kauawa, yeye akajifanya kama ni ndugu yake, akaenda kwa hakimu akasema fulani kamuua ndugu yangu, mimi nataka kisasi au nataka haki ya damu ya ndugu yangu. Au akasema uongo, na wakati anajua hana haki katika hilo swala alilolidai. Huyu ni mtu ambaye anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dalalatu alhadith ala maqsudi albab fi qawlihi wa muttabi'un fi alislam sunnat aljahiliya, na yule mwenye kufuata katika Uislamu sunna ya jahiliya. Fa inna kulla ma nusiba ila aljahiliya kana fi'luhu muharram, hakika kile ambacho kimenasibisha katika jahiliya kukifanya inakuwa ni haramu. Wasalamatu min al-umuri al-jahiliya hiya ad-dukhulu fi al-islam, na ili usalimike na mambo ya kijahilia, ingia katika Uislamu. Ukiingia katika Uislamu ukaushika barabara kama ulivyo, Basi wewe la shaka utakuwa umesalimika na mambo ya kijahilia. Na leo hii angalia mambo mengi ambayo yalikuwepo katika zama za jahilia, sasa hivi yanarudi. Sasa hivi yanarudi kupitia katika ile haki za binadamu, kupitia haki za wanawake. Wanawake maskini wanadanganywa, wanarudishwa kule kule walikotoka. Wanawake wanarudishwa kule kule walikotoka. Uislamu ulikuta mwanamke anadhalilishwa, Uislamu ukaja ukamuondoa katika udhalili. Leo hii mataifa makubwa yanamtangazia mwanamke na kumuhimiza mwanamke aondoke katika ule usalama ambao na ule uhuru ambao alipewa na Uislamu na ile amani aliyopewa na Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya haya mambo ya shubuhati, kwa sababu ya mambo ya kuwasikia watu ambao sio watu wa mji wako, unawasikiza watu ambao sio watu wa dini yako, kwa sababu ya watu kuacha dini yao. Ndio unakuta sasa hivi mwanamke anadhalilika kwa sababu ya kuacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu umemfanya mwanamke kama ni mfalme, Sheikh. Uislamu umemfanya mwanamke kama ni mfalme. Mfalme siku zote yeye anaamurisha, anasema leta hiki sitaki. Lakini wao wanakuja wakamwambia kadha, mwanamke sio ana haki sawa na kadha na kadha, wakatangaza hivi na hivi, wakawashawishi wanawake, haina haja mwanamke kukaa ndani kusubiri mume wake amletee, unakuwa kama golikipa, unakuwa kama nini. Wakamshawishi mwanamke. Hawa wanawake wakatoka nyumbani, wengine wakaanza kuuza gongo, wengine wakaanza kuuza nini, bangi, wengine wanawake wakaharibika, na wengine wakakosa kazi, akaona sibaki nyumbani, wakaanza kujiuza wao wenyewe, wakaambulia maradhi ya ngono na zinaa. Mwishoni kabisa anakuja kukumbuka sasa, anakumbuka mwanamke kujifunika hadi ya kuwa ushafanyaje? Hadi ya kuwa usiku ushaondoka, ni asubuhi kabisa anakumbuka kujifunika. Kumbe mimi nitakuwa nifanye hivi, kumbe mimi nitakuwa nifanye hivi. Sababu ni nini? Hawa mataifa haya, mataifa yamewashawishi wakabadilika, yamewashawishi wakabadilika. Haina haja mwanamke kujifunika, haina haja. Zamani ya kwetu, zamani huko, mwanamke akionekana anavaa kimini, watu wote wanamshangaa, mpaka Wakristo na wao pia walikuwa hawavai vimini. Watu walikuwa wanamshangaa mtu kuvaa kimini na kumsema vibaya. Leo hii sasa hivi watu wote, wanawake wote wamekuwa kama mitumba, si ndio? Si ndio maana yake hiyo mashekhe? Wanawake wamekuwa kama mitumba. Mitumba, kwa nini nimesema hivyo? Mtumba hauuzi ukiwa katika nini? Katika mfuko wake. Yaani mtumba inakuwa ni chagua chagua, si ndio maana yake hiyo? Unakuwa unachagua chagua, unafika pale inapigwa vumbi, ikija vumbi inapiga, ikija mvua inanyesha, ikija nini inaingia humo. Yaani wewe ukiwa unaenda kununua mtumba unachagua chagua, si ndio maana yake hiyo? Unachagua buku mbili, buku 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 buku, inakuwa hivyo hivyo, imerushwa hapo. Lakini ukienda kununua nguo ya special, ile nguo ya dukani inakuwa ndani ya mfuko, na mpaka wengine katika maduka yao wanaweka kioo kabisa. Mfano wa nguo ambayo ni special ni mfano wa ule mwanamke anayejistiri. Mfano ya mtumba ni sawa na mwanamke ambaye anatembea uchi ajistiri, kama mtumba. Ndio hivyo hivyo, hamna mfano mwingine mzuri kama huo. Kama mfano mwingine ipo, lakini mzuri zaidi ya huo ni huo, kwa mwanamke ambaye hajistiri kama mtumba. Yaani kila mmoja anafanyaje? Anamuona. Lakini nguo ya special unaiangalia kwa hivi. Ukienda kuinunua unamwambia yule mwenye duka kwamba naweza nikashika kitambaa chake nikione, anakwambia fungua kidogo, angalia usichafue. Huyo ni sawa sawa na yule mwanamke ambaye anajistiri. Ama yule mwanamke asiyejistiri kama mtumba, ukienda pale nani pale wapi pale? Pale Karume pale, umekuta mtumba huko katika nani? Katika mfuko umefunikwa. Unakuwa unashikwa na kila mtu, unashikwa na kila mtu, unafanya hivi kadha na kadha, mtumba. Sasa wakawaondolea nini? Hijabu wanawake, ili kila mmoja waone, na wao wakakubali. Wakawa wanatembea zile nguo za kuvaa nyumbani, akiwa nyumbani tena chumbani ndio anazivaa, anatoka nje. Kwa hiyo wakajiona kama wao ni mitumba, yani biashara ya dezo. Hii biashara ya dezo inakuwa inatangaza. Mara nyingi kitu kizuri huwa kinajiuza chenyewe bila matangazo. Kitu kibaya Ndio unapiga debe. Si ndio maana yake hiyo? Ndio hadhi hiya mashaka wangu. Kwa hiyo hayo yote ni kwa sababu ya nini? Ya kufuata hao watu, ya kuwafuata mabeberu. Hiyo ndio sababu, kuwafuata mabeberu. Walipowafuata mabeberu sasa ikawa ndio nini? Ndio wanawaingiza huko huko, wakawafanya wakawa mitumba, wakawafanya wakawa ni nini? Mambo mengi wameacha wanawake. Kwa nini? Kwa sababu eti wanatafuta haki zao. Eti wanatafuta nini? Wanatafuta haki zao. Ni jambo ambalo halipo hilo. Tayib. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, qawluhu sunnatul jahiliyah, sunna ya jahiliya, yani ni tafsiri sunnatul jahiliya, mubtaghin fil Islam sunnatan jahiliya, qala yandariju fiha kullu jahiliyatin mutlaqa, inaingia chini yake, yani chini ya sunnatul jahiliya kila jambo la jahiliya moja kwa moja, sawa, au mukhayyada, au lile ambalo linakuwa ni mukhayyada kwa sifa fulani ambao linakuwa limedhibitika fi shakhsin, kwa mtu fulani, yani mtu akafanya jambo la jahiliya duna shakhsin, ambapo yani kwa maana wewe unafanya jambo la mukhalafa lakini duna shakhsin, mwingine alifanyi, au yeye anafanya jingine ambalo wewe hulifanyi, kitabiyatan, kitabiyatan kitabiyan au kitabiyatin, au mtu anaweza kawa ni katika ahlul kitab, ni Myahudi au ni Mnasara au watania au ni yule anayeabudu mizimu au ghairihim, au mfano mwingine. Min kulli mukhalafatin lima jaa bihi almursalin, kila mukhalafa wa kuepukana na yale ambayo wamekuja nayo mitume na manabii. Wa fi sahih an Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu qala ya ma'shar alqurra, enyi kongamano la alqurra. Tuishie hapa insha Allah tabaraka wa taala. Katika darasa itakayokuja tutaanzia hapa na tutaendelea na mlango mwingine wa tafsiru alislam. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, kwa sababu hapa katika ya ma'ashar alqurra kuna maelezo mengi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.